Siku zote kumbuka kuwa mawazo yako ndiyo mbegu ya maneno na matendo yako. Ukitaka kupata mafanikio zaidi ya ulipo sasa, basi jitahidi kwanza uanze kubadili aina ya mawazo ulionayo leo. Maamuzi tunayoyafanya kila siku yametokana na mawazo tunayoyawaza hapo kabla ya kutoa maamuzi. Hivyo unapofanya maamuzi, kumbuka kuwa maamuzi mabaya wakati usiofaa huleta majanga. Maamuzi yasiyo sahihi wakati unaofaa ni makosa. Maamuzi sahihi wakati usiofaa hayakubaliki. Maamuzi sahihi wakati sahihi huleta mafanikio. Kuna wakati unajikuta kwenye mazingira tete na magumu. Wakati huo huo unahitajika ufanye maamuzi. Ili ufanye vyema nyakati kama hizi, kumbuka kanuni hizi. Maamuzi unayoyafanya yawe kwa utukufu wa Mungu. Maamuzi unayoyafanya yawe kwa faida ya watu wa Mungu. Maamuzi yalenge kufanya kusudi la Mungu. Ukiamua kwamba hutofanya maamuzi, basi umeamua na kukubali mtu mwingine atawale maisha yako. Kufanya maamuzi ni uwajibikaji wetu na ndiyo njia sahihi. Kukosa maamuzi ni ishara tosha na nafsi iliyojaa uoga na hofu. Hatima yako haitawaliwi na bahati nasibu, bali na maamuzi unayoyafanya leo.